Na msosietu wa leo ni huu hapa. Kama ulibadilisha Facebook account ama leo unataka kuanza kurusha matangazo kwa Instagram na Facebook, hautopata matokeo. Ndiyo, hautopata matokeo tarajiwa. Kwa nini? Kwa sababu akaunti yako ni haina taarifa zozote, haina data, na Meta Technology inafanya kazi kwenye data. So itakachokifanya kwanza, Meta Technology itaanza kukusanya zile taarifa, itakusanya taarifa za umri, umri gani hasa tangazo lako walione, jinsia gani hasa tangazo lako lionyeshwe, itaangalia na location wapi sana hasa tangazo lako lionekane. Sasa Meta Technology itakuwa haina hii taarifa, kwa hiyo hutopata matokeo. Sasa swali, je, ufanyaje kama akaunti yako ni mpya? Fanya hivi. Kwanza kabisa usirushe tangazo kwa siku 3 ama siku 2 au siku moja. Kwa nini? Kwa sababu Meta Technology inatumia saa 72 kukusanya zile taarifa za umri, location na jinsia na interest vile vile. Hii inachukua saa 72. So tangazo lako lirushe kwa siku 7 ama 10 au 14. Jambo la pili, anza na bajeti ndogo. Anza na bajeti. Hapa kwenye bajeti inatofautiana na biashara. Kila biashara inatofautiana. Kuna biashara nyingine bajeti ndogo yake ni dola 10, kuna nyingine bajeti ndogo yake dola 20. So angalia bajeti, angalia biashara yako na bajeti yake. Alafu anza kurusha tangazo kwa bajeti ndogo. Anza ndogo kufuatia kubwa. Chukulia mfano tangazo langu kama mtu anayekimbia marathon. Huwa anaanza kwa kukimbia kidogo kidogo, kidogo kidogo, huku anaongeza speed. Na vile vile tangazo lako litakuwa linafanya kazi kidogo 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 kidogo, alafu huku linaongeza speed. Na huo ndio msosietu wa leo. Endelea kufollow page zetu